Leo ni siku ya ngapi
Tumia
unatumia dawa?
tarehe 10 mwezi kasoro siku kama 3, leo tarehe 8. Nilianza tarehe 11. Tarehe 11 Machi. Moja, wiki mbili, sita, 14, kama siku ya 28.
28.
28.
Ndani ya siku 28 ni kitu gani unaweza ukaniambia ambacho kwako kimekuwa tofauti na miaka takribani 20 na kitu umeishi na VVU?
Pale mwanzo nilipoanza naona kama viungo kidogo, yani nasikia vyepesi, lakini baadaye naona bado napata yale maumivu, lakini sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo. Mwanzo ilikuwaje na sasa hivi ikoje?
Yani nilikuwa hizo shughuli ukifanya unasikia yani kunyanyuka maumivu magoti humu yanauma sana.
Yaani ulikuwa huwezi kufanya shughuli kwa nafasi vizuri.
Nafanya yani mpaka nikiamka asubuhi nilikuwa napata shida sana, nakaa muda mrefu. Lakini hapa nilipoanza kidogo naweza nikanyanyuka kidogo nikakaa vizuri, lakini wakati ule yani inabidi nikae, unachukua karibu kama dakika 45 ili mwili urudi katika hali ambayo niweze kufanya kazi.
Dakika 45 tu.
Na mwili ndio urudi ile uweze, nikishachanganya nikilala sasa, wakati wa kulala nalala, nikiamka
Ngoma kuamka.
wakati wa kuamka sasa ndio viungo sasa vinakuwa vinaniuma kuliko yani inabidi nijinyooshe nikae muda mrefu ndio nakaa sawa.
Okay.
Alafu nilikupigia nikakwambia nikutumia nilipata virashes. Ukaniambia hali ya hewa tu ya joto. Alafu pia nikapata hapa kama damu ilivilia hapa.
Baadaye.
Ipo ndo kama inaishia ni kama katikati tu.
Kwa kipindi chote unatumia ARV ulibadilishiwa dawa mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Na kwa sababu gani?
Niliona kipindi niliumwa na kifua sana.
Uliumwa na kifua.
Nikawa nyumbani, daktari akaamua kwa kubadilishia.
Ndio ikabidi wakubadilishia
Tangu hapo.
kwa sababu ya kuumwa na kifua.
Yani nilikuwa kila nimetumia antibiotic bado hakiponi. Kila nikinani, yani muda mrefu nilikuwa nakohoa.
Na wakati huo unakohoa muda mrefu, dawa ulikuwa unatumia kwa ufasaha?
Da, hizo za ARV.
Dawa za ARV. Uliwahi kuuliza, jamani, mbona natumia dawa kwa ufasaha lakini nazidi kuumwa?
So walituambia mwanzo kabla hujaanza kwamba hizi dawa tumieni, lakini zinakuwa na side effect nyingi. Kabla ya kuanza kutumia. Kwa hiyo ukiamua kutumia, tumia, lakini ujue kwamba kuna changamoto.
Unajua kabisa kuna changamoto. Kwa hiyo kuuliza, kwa sababu tayari ulikuwa ushaambiwa bwana, hii kitu ina changamoto.
Ina changamoto. Au
Changamoto iliyokukera hasa au iliyokuwa kwako sio rafiki kwa kipindi chote cha miaka takriban 20 ni kipi ambayo unaona kabisa hii kwangu si rafiki?
Wangu kuumwa na viungo, naumwa muda mrefu sana.
Unaumwa?
Viungo. Unajua kuna kipindi mpaka nikaa upande huu wa kulia nasikia kama vile unakufa ganzi.
Upande wa kulia unakufa ganzi. Jifute.
Changamoto nayo pia kula dawa kila siku, kwenda hospitali kila siku, nayo ni changamoto.
Kwenda kila siku hospitali changamoto.
Kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi unaenda hospitali.
Kila mwezi. Dawa unachukulia hospitali gani?
Muhimbili.
Muhimbili. Kwa nini hawakukupa za miezi 6 au za
Tulikuwa tunapata miezi 6, lakini sasa hivi ndio hivyo sijui Bush alivyofanya nini, zimerudi mwezi mmoja.
Mwezi mmoja? Kwa maana hiyo ziko nyingi, sio?
Ziko nyingi.
Hizo dawa, sio? Au
Zitakuwa ziko chache, ndio maana tunagawa mwezi mmoja mmoja. Kwa sababu kama
aha, yani hamwezi mkapewa kwa muda mrefu kwa sababu ziko chache.
mrefu chache apewe.
Kwa hiyo ndio kila mtu inabidi kila mwezi.
Na wakati tulivyoambiwa mwanzo, tunaambiwa kwamba hizi dawa tukitumia zinatakiwa ziwe katika kopo lake. Lakini sasa hivi tunatoa lile kopo linagaiwa, lile kopo la miezi 3 inabidi ligaiwe kwa watu watatu, si ndio maana yake? Sababu tunapewa kwenye pakti.
Yaani ile kopo moja sasa hivi kila mtu anagawiwa.
Nahisi itakuwa ni hivyo kwa sababu hatupewi kwenye kopo, tunapewa kwenye pakti.
Na unapewa vidonge vingapi? Vya 30.
Vya mwezi 30,
Na kipindi cha nyuma ulikuwa unapata vidonge vya miezi 6.
miezi 6.
Ambao unakuwa na kopo ngapi? Unakuwa na kopo moja inatosha miezi 6 au zinakuwa kopo mbili?
Mbili mbili nadhani. Mbili milioni 300,000 99.
Okay. Kama una swali la kuniuliza niulize, mimi sina maswali mengi.
Na maswali mengi. Mimi swali langu ni hizo changamoto zangu tu kwamba hivi viungo, halafu kingine nasahau sana.
Unasahau ni ARV, anakula ARV kumbukumbu zake huwa haziko sahihi.
Nasahau sana mpaka naogopa sasa hivi. Naweza nikaweka kitu nikatafuta kwamba umesema, umesema, haya basi kama umesema nieleweni tu.
Hakuna budi maana yake. Yaani hakuna jinsi.
Naambia mimi naomba sasa mnielewe tu kama mimi ndo nimesema, mimi sikumbuki. Wewe umetoka hivi na hivi.
Umeshasahau.
Sikumbuki. Yaani kama hivi nikisafiri, nikianza tena nikisafiri nikirudi ndo nimefuta. Na wakati mimi nilikuwa katika watu wenye kumbukumbu nzuri na mno. Yaani vitu vyovyote nyumbani watu wakinanukua naniuliza mimi.
Lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu.
Hamna. Ya zamani still nakumbuka, lakini hivi hapa katikati hamna kitu. Kwa hiyo inaweza karudishika baada ya kutumia hizi dawa zako au bado. Inakuwa itarudi kwenye hali ya
Utarudi kwenye uzima. Siku uliotumia dawa yetu ni siku ulisema kuanzia tarehe 10 na ngapi?
11.
11 mwezi wa 3. Huu mwezi wa 4 leo tarehe 8.
Tarehe 8, siku 28.
Siku 28. Hatujafikisha mwezi. Okay.
Kwa nitaka upime baada ya mwezi au ya wiki?
Tunapima kila wiki mara moja.
Kila wiki.
Kwa sasa nitakupa miezi 3 kwa sababu nimepata negative.
Nimepata negative.
Sio safi sana, lakini siwezi kukuambia ni positive kwa sababu hadi sasa ni dakika 9. Kwa nisubiri dakika 6 ili nijihakikishie kuwa iko salama kiwango gani.
Kwa sababu na hata hivyo sema ile nikumbuka Ramadhani nilipokuja nikakuelezea nikamwambia mimi nafunga. Ukaniambia unywe mara moja. Kwa hiyo ina maana dawa sijatumia kama vile ulivyo utaratibu kama
Utaratibu ulivyokuelekeza. Kwa Ramadhani ulikuwa unatumia mara moja.
mara moja.
Baada ya Ramadhani ndio umetumia.
Sasa hivi ndo namalizia 6 kwa sababu nilikuwa nakulipa. Kwa hiyo namalizia 6, kesho inshallah naanza ile ulionielekeza wewe. Sasa sijui
Kwa kipindi chote hichi umetumia mara moja cha hizi siku 28.
28. Maana mara mbili ilikuwa ni uongo kwa sababu ni karibu masaa 4. Unakunywa unywe maji, uje unywe ile chai, unywe ule uji na dawa, alafu uje unywe ile nyingine almost masaa 4 yani. Huwezi tena kupata masaa 4 mengine nyuma ya hapo. Maana utakuwa kulai kwa Ramadhani. Sasa hapa nikifika sasa sijui itakuwaje. Nitumie hiyo hiyo zilizobaki vile vile nitumie kwa hiyo ratiba. Kwa sababu nishamaliza ile ya unga ile 4A9 nimemaliza vikopo Viwili.
Kwa hiyo imebakia vitatu.
Vitatu, ndio
Lakini tathmini yako wewe ya angalau umetumia dawa mara moja moja katika kipindi hichi cha hizo siku 28. Ukiutizama mwili wako wa miaka 20 ukiishi na VVU, ukitizama siku 28, picha ipi unaipata?
Sasa hivi siwezi kukwambia kwa sababu kutokana na kufunga, kula pia huli vizuri. Yaani nakuwa niko nikimaliza sasa hivi nitakwenda kuanza, kirudi ndio nitakupa tathmini nzuri.
Utanipa tathmini nzuri kwa sababu utaanza kula.
Nitaanza kula, nitakuwa nakula kwa ile ratiba ninavyosema. Naona mimi ndio nitakupa tathmini nzuri.
Haya, picha. Piga picha alafu baadaye tutaangalia tena kujiridhisha mwisho wa dozi.
Kwa sasa hichi ndio kunaonyesha, sijui kusoma.
Tizama tu mistari, piga picha, mistari iko mko mmoja.
Mstari.
Ili uwe positive, mistari iwe miwili. Kwa mstari mmoja maana yake huna tatizo.
Huna tatizo.
Lakini tutapima tena baada ya kumaliza dozi.